Kwa barabara hii.
Kuweza kuachilia mtihani wa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita, mwaka wa 2022, wanafunzi wanaonekana wameweza kuanguka zaidi. Tukiwa katika mtaa wa Chokaa, hii ni ikiwemo shule za kibinafsi ambazo ziliweza kufanya vizuri. Ukiangalia shule ya Jacom Education Center, wa kwanza aliweza kuongoza na alama 410 na anayeshikilia katika nambari ya 10 hapa tunamwangalia kwa karibu zaidi alama 391. Basi hii ni shule ikiwemo shule ambazo zimeweza kufanya vizuri. Katikati ya mtaa huu ni shule mingi ziko hapa, lakini wanafunzi wameweza kutoka kwa wakati huu, wameenda kuweza kusherehekea matokeo yao. Tunawangoja ili wajiunge nasi tuwaulize pia na mwalimu mkuu jinsi walivyofanya ili kuweza kupata matokeo haya. Mpenzi mtazamaji, basi tulivyokuambia kuwa tulikuwa katika shule ya kimsingi ya Jacom Education Center ambapo wanafunzi walikuwa wametoka kusherehekea matokeo yao, kwani jinsi ambavyo wameweza kufuzu ikilinganishwa na miaka zingine, wanaendelea kweli kweli kunawiri katika sekta ya elimu. Basi tuko na mwanafunzi aliyefanya bora zaidi katika shule hii, tungeweza kumhoji kidogo tusikie maneno ambayo ako nayo. Unaitwa nani?
Kwa majina ni Opio Brown Kelly Brown.
Ambavyo umesikia anaitwa Opio Brown Kelly. Tungeweza kumuuliza aliweza kupata alama ngapi katika mtihani huu? Uliweza kupata alama ngapi?
402.
Ambavyo umesikia 402. Na pia ungeweza kutaka kujiunga na shule ipi mwaka ujao?
Mang'u High School.
Ambavyo mtazamaji umeweza kusikia kijana huyu angeweza kujiunga na shule ya upili ya Mang'u. Alafu tuweze kumpata mwanafunzi ambaye aliweza kumfuata. Unaitwa nani?
Okay, Adrian Cons.
Ulivyosikia kwa majina yake kamili ni Okeo Dillon Cons. Ungeweza kupenda kujiunga na shule ipi mwaka ujao?
Maranda Boys.
Ambapo umesikia shule ya vijana ya Maranda. Na pia tungeweza kuhoji msichana yote aliye karibu, ndio tumeweza kumpata, tungeweza kumuuliza unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Ombanya Mary John.
Ambavyo umesikia Maria Joan, umeweza kupata alama ngapi?
385.
385. Wanafunzi hawa kweli wameweza kunawiri kweli kweli. Tungeweza kukuuliza ni changamoto zipi ambazo umepitia mpaka umefikia hivi leo ukaweza kuinua jina la walimu wako na kuweza kuwatoa aibu. Ni changamoto zipi ambazo umepitia?
Kwa mfano, nilifukuzwa shuleni juu ya karo, lakini hayo yote tuliweza kuvumilia, mwishowe tulikuja kufurahi.
Ambavyo umesikia kuna changamoto hapa na pale, umesikia alikuwa anafukuzwa karo, walimu wamejikaza ili kuweza kufikisha shule hii hapa ya hivi leo. Tungeweza pia kuhoji walimu kadhaa, ni mwalimu yupi ambaye aliye karibu aweze kutuambia mwalimu wa darasa hili ambalo limeweza kutupatia matokeo mazuri. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Oliver Omondi.
Ambavyo umesikia anaitwa Oliver Omondi, mwalimu ambaye ameweza kufanya darasa hili linaweza kung'aa na shule ya kimsingi ya Jacom kuweza kung'aa kweli kweli katika mtaa huu. Mwalimu, tungekuuliza hivi, ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia mpaka wanafunzi hawa hivi leo wako hapa leo wanaweza kusherehekea matokeo yao mazuri?
Katika darasa kuna changamoto nyingi tunayapitia kama walimu, hasa watoto si wa daraja moja, yani level moja. Unapata wengine ni wa chini, wengine ni wa katikati na wengine ni wa juu. Sasa tulikuwa tunajitahidi kama walimu ili tuwainue hawa wako chini wakuje juu, ndiposa alama zetu zimekuwa hivyo kama shuleni.
Jinsi ambavyo mmesikia, sio wanafunzi wote ni wa daraja moja. Kuna wale ambao wako chini, katikati, na pia kuna wale ambao tumeweza kuona wako juu. Mwalimu, ungeweza kuambia kwa kuwa kuna sio wanafunzi wote wanafanana, kuna wale ambao wako chini, ungeweza kuambia, ungewapatia ushauri upi?
Ningependa niseme hivi, kila mwanafunzi ako na talanta na anajiweza kivyake. Sasa kila mwanafunzi ajitahidi kivyake, akijiunga na shule ya upili mwaka ujao, ajitahidi kivyake na afanye bidii kuliko vile wamefanya bidii wakati huu. Naomba wazazi pia wajitahidi ili waongee na watoto wao ili wakisoma waendelee kusoma na kufanya bidii kama watoto.
Tukiweza kurudi kwa mwanafunzi huyu bora, tumuulize, tumwambie aweze kupatia walimu wao hongera kwa kuwa haikuwa kazi rahisi kutoka darasa la chekechea mpaka darasa la 8. Unaweza kuambia walimu wako vipi?
Kwa walimu wangu ningependa kuwashukuru kabisa, kwa kama si wao singe hata mngeni. Sana sana mwalimu wa darasa, Mwalimu Wilson, asante sana kwa na walimu wote wa darasa.
Bora kabisa, bora kabisa. Na tungeweza kuweza kupata msimamizi wa shule hili, mwenye shule hili aweze kutupatia masuala ambayo yameweza kuibuka, takwimu, siri yake pia. Siri ni gani? Watu wengi wanataka kujua siri, maana jinsi ukiangalia shule hii imeweza kuwa ikinawiri kweli kweli katika masomo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Okongo Obuya. Mimi ndiye director mwenye shule ya Jacomeducation Center, na nafurahi sana kupata matokeo mazuri mno hadi nashangaa la kusema sasa hivi.
Ukimwangalia kweli kweli anaweza kutabasamu mpaka meno yote 32 inaweza kutoka nje, kwa kuwa ni furaha bashasha kweli kweli. Wazazi pia nao wanaweza kusherekea, maana siku kama ya leo haikuwa inaweza kutarajiwa. Ni wengi ambao hawakufika siku ya leo. Basi mwalimu, unaweza kutuambia ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukipitia wewe kama mwalimu?
Changamoto ambazo zimekuwepo ni wazazi kuwa chini kwa ajili ya kulipa karo ya shule, lakini hata hivyo tumekuwa tukivumiliana pamoja nao na tunaongea, tunaachilia watoto wanakuwa darasani na tunaweka kwa ile misingi ambayo inayofaa, na walimu ambao wanawahudumia hapa shuleni Jakom ni walimu ambao wamehitimu na wako sawa kwa ajili ya kufunza watoto hawa, ndipo sasa hivi sasa umeona wameweza kupita vizuri.
Wengi wanasema kuwa uko na siri, maana kuweza kupata alama 410 si mchezo ukilinganisha na shida ambazo wanafunzi wengi wanapitia sasa. Ungeweza kuambia siri ni gani? Maana wengi wanataka kujua siri yako.
Siri yangu ni ya kwamba mimi mwenyewe ni mwalimu, na ndiposa ninapoajiri walimu hapa nachukua mwalimu ambaye amehitimu na mwalimu ambaye anayejua kile ambayo anayostahili kufanya mle darasani ama vile ambaye anavyofaa kuhudumia wanafunzi. Hiyo tu ndio siri, na lazima wawe walimu ambayo wamejitoa kwa kazi yao.
Jinsi ambavyo umesikia ameweza kukupatia siri yake. Alafu kama mzazi angeweza kutaka kumleta mtoto wake hii shule hii, ama mwalimu yote angeweza kutaka kuja kuomba kazi hapa, ungeweza kuwapatia shule iko eneo gani?
Shule hii ya Jacomeducation Center inapatikana mtaa wa Chokaa, ni Njiru Sub County, Kangundo Road. Unapoingia kwa mitandao ya Facebook utatupata pale. Unapoingia mitandao ya YouTube pia utatukuta pale, Jacomeducation Center.
Mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeweza kusikia shule ya kimsingi bado ya kibinafsi ya Jacomeducation Center wameweza kufanya kweli kweli zaidi. Pia tungeweza kupata mwalimu mkuu aweze kutuambia yeye kama mwalimu mkuu ni mikakati ipi ambayo ameweza kuweka na kuweza kuonyesha walimu wake na wanafunzi wenzake njia ambayo ya kuweza kuelekea.
Jina langu ni Mwalimu Vincent Scott. Mikakati ambayo tumeweza kuweka ili wanafunzi waweze kufanya vyema ni kuhakikisha kuwa kwanza tumeajiri walimu ambao wamehitimu, kufuata ratiba ambayo tunayo darasani na kuwa na vipindi ambavyo vinaanza asubuhi na kukamilika jioni, na pia wanafunzi hawa tunawapa mitihani kadha wa kadha na kuangazia jinsi ambavyo kila mwanafunzi anafanya kwenye mtihani. Kwa hivyo ni bidii ambayo tumeweka sisi walimu ambao wanafunza darasa la 8 na pia kupata usaidizi mkubwa kutoka kwa mkurugenzi wetu Bwana Okongo.
Wakati mwingine inatokea walimu wanaweza kuja, wanaweza kutukana mwalimu mkuu, hawalipi karo. Wewe kama mwalimu mkuu umeweza kung'ang'ana aje na kuweza kujua, umeweza kudhibitisha changamoto hizi vipi?
Kile ambacho huwa tunafanya sisi huzungumza na wazazi wetu, na wakati ambapo mzazi ana changamoto ya kulipa karo huwa tunawasikiliza. Tuna wazazi wazuri ambao wanatuelewa nasi pia tunawaelewa. Kwa hivyo wakiwa na changamoto ya kulipa karo huwa tunawapa muda ambao unaweza kuwatosha katika kukamilisha karo hiyo.
Basi pia tungeweza kumhoji hapa kwanza kabisa, acha aweze kutuambia majina yake naye nani katika shule hii.
Kwa majina naitwa Vilma Ranyondo, mimi ni class representative class 8, class ambayo imefanya mtihani.
Jinsi ambavyo umesikia, huyu ndio class representative wa darasa hilo ambalo limeweza kufuzu hivi leo mpaka shule hii inaweza kusherehekea na kuweza kutoa aibu shule hii ya Jacom. Ungeweza kutuambia wewe kama class representative ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia, maana wewe ndio unaweza kutangamana na wazazi na unajua matakwa yao.
Kwanza kabisa, changamoto nilikuwa napitia ni kukuja shuleni kila wakati asubuhi, kubalance between kuja shuleni na kazi na familia haijakuwa rahisi, na kuongelesha wazazi kila wakati, wapati wako wateja, lakini ni Mungu ametujalia tukafika mahali hapa.
Jinsi ambavyo umesikia, kila mtu ameweza kutoa maoni yake, ikiwemo mwalimu mkuu, mkurugenzi mkuu, mwalimu wa darasa hilo na wazazi ambao walikuwa hapa na bado pia wanafunzi. Jinsi ambavyo tumeweza kusema, shule ya Jacom iko katika barabara kuu ya Kangundo Road. Ukiweza kuingia katika mitandao ya kijamii utaweza kuwapata pale. Tunaweza kuwapongeza wanafunzi hawa na kuwaambia hongera zaidi, ili mwaka ambao unaweza kuja waweze kujiunga na shule ambazo wangeweza kupenda. Ni mimi wako Emmanuel Machuka, kwako studio.